Ndani ya siku 7 hili litakuwa limeisha, na ninataka mimi liishe ndani ya siku 7. Material zipo na ambazo hazipo uwezekano wa kupatikana upo. Jengo hili ndani ya siku 7, siku ya 7 tunafungua na resources unazo. Lakini rasi kutoka mkoani, wewe ndio supervisor wa sasa wa shughuli yote ya hii OPD. Kazi zifanyike usiku na mchana. Tumechelewa sana. Kapele haka kametukuna sana muda mrefu sana, ni aibu. Tufungue hapa ili lile jengo la mama na mtoto nalo lifanye kazi. Lile jengo liko vizuri, kuna shughuli ndogo tu za kumalizia, lakini halina maana kama OPD hai. Hii ndio tunayosema matatizo ya planning, poor planning, wataalamu, kwa sababu hapa ndio palitakiwa paanze, alafu ndio tuende kule. Sasa tumeenda kumaliza kule, hapa bado tunachelewesha huduma ya tiba kwa Watanzania wa Kapele. Kwa hiyo hili rasi ulisimamie. Mimi ndani ya siku 5 nitakuja nione maendeleo. Umeme upo, vifaa vyote vipo, mafundi wapo. Labda nani anamwakilisha mkurugenzi hapa?
Nipo.
Afisa mipango yuko wapi?
Hela za vibarua zipo?
Mfano hawa hapa na mpaka leo tumeshawalipa kiasi fulani, hawa wanaoendelea.
Hela zipo za kuwalipa hawa mafundi. Sisi vifaa vipo, hela za kuwalipa zipo.
Okay, tukaangalia kwenye mapato ya ndani, tutafanya kazi.
Mashaka mashaka.
Mkurugenzi si yupo? Hebu mpigieni simu. Au DT mpigie simu hapa.
Mpigie mkurugenzi.
Labda swali ni jepesi. Pesa kwa sababu ni hao, fundi tiles anakuja, umeme anakuja, wabodi anakuja. Usiongelee kibarua cha hapa. Tunachozungumzia sisi kibubu mnacho cha kulipa watu. Sisi tunataka tulete jeshi. Mimi nishapewa kazi hapa. Kwa mimi ninachohitaji nitaka fedha zipo.
Usiku wakati wote mni text swala la fedha za kuwalipa mafundi, maana hatutaki pia kuwakopa Watanzania nguvu zao.
Sawa. Sawa mkuu, tutatekeleza.
Na kwamba yani kusiwe na sababu kwamba hakuna hela.
Pengine tu.
Hela yoyote itakayokuwepo mle itumike hapa.
Sawa.
Kwanza ni hapa kulipa mafundi wa hapa. Umenielewa?
Ndio.